Habari ya kwako wewe Mtanzania ambaye unanitazama sasa hivi kwenye channel yetu ya Kilwa Online TV. Jina langu naitwa B-Boy au Mhina. Unaweza kuniita B-Boy, unaweza kuniita Mhina. Ya, hizi hapa ni tano za michezo, yani zile tano za michezo ambazo zile zilizotembea. Ukiangalia muda uliopita tuna takriban siku kadhaa hapa toka timu ya taifa icheze kwenye AFCON. Sasa hivi tuko kwenye AFCON na ndo kuna vurumai vurumai la AFCON sasa hivi ambalo linaendelea, na kuna timu kadhaa ambazo zimetoka, kuna timu kadhaa zimekwenda kwenye 16 bora. Lakini mimi nitaizungumzia timu yangu ya taifa ya Tanzania, nazungumzia Taifa Stars ambayo Taifa Stars imetupa karata zake tatu, ambazo hizo karata tatu, ya kwanza tulipoteza tukiwa na Morocco, tulifungwa goli 3. Ya pili tukacheza tukatoka 1-1 na timu ya Zambia ambayo goli lililofungwa la kichwa kona imepigwa Clatous Chota Chama. Chama wewe. Lakini poa, haina noma, ndio football. Lakini mechi ya tatu tulikipiga na vijana wa Kongo hapo nyuma hapo, ambao Inonga hakuwepo, alipata injury kama tulivyoona mechi iliyopita. Inonga alipata jeraha la kichwa na mechi ile hakucheza, lakini mechi hiyo tulitoshana nguvu, yani tulitoshana nguvu, yani tulipimana nguvu wao na sisi, tukatoka suluhu ya bila ya kufungana. Umeona? Ambapo sasa hivi tunaweza tukatoa big up kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa sababu imefanya vitu vizuri sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakosa vitu kama vya leo, kwa sababu kama tulivyoona AFCON imebadilika sana. AFCON sio ile ambayo tuliizoea. AFCON sasa hivi imebadilika, timu nyingi zina press kwa nguvu, timu kubwa nyingi ziliweza kukosa matokeo mazuri na nyingine zimetoka kwenye 16 bora zilishindwa kuingia. Baada ya kutoka kwenye AFCON, nafikiri tukitoka kwenye AFCON tunarudi tena kwenye AFCON ya upande wa pili. Kwenye peji za mitandao kuna picha inatembea ambayo ya Twife Tshabalala na Mohamed Hussein, sisi tunamuita Shabalala. Yule ni Twife Tshabalala na Mohamed Hussein Junior. Tunazungumzia Mohamed Hussein ambayo ni fullback wa kushoto wa timu ya Simba Sports Club. Hii picha tulikuwa tunaona Mohamed Hussein akimkabidhi jezi yake Twife Tshabalala ambayo ukiangalia vizuri imependeza kwa sababu umri wao unafanana, yani vile vimo vyao vinafanana, na naweza nikasema Shabalala au Mohamed Hussein ni kama ni role model wake, kwa sababu ukiangalia kazi alikuwa anaifanya Twife Tshabalala kwenye timu ya taifa ya South Africa alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa ukimwangalia Mohamed Hussein Junior kwenye timu ya taifa na hata kwenye klabu yake pia anafanya vizuri. Kwa hiyo kama unaweza kusema kama ilikuwa ni ndoto au kama ilikuwa alisema nikikutana na Twife nitafanya 1 2 3, lakini tumeona leo Twife Tshabalala na Mohamed Hussein Junior, na mimi namuongezea kwa Shabalala amekutana na pacha wake ambaye wote ni fullback za kushoto na wote kazi kazi. Hii hapo katika tano za moto ndio tulipita kwenye AFCON, kuanzia kwenye timu ya taifa na tumekuja kudondokea kwa wachezaji wawili ambao wanacheza namba moja, mmoja ni South Africa na mmoja ni Tanzania. Baada ya kutoka kwenye AFCON, tuliweza kuzungumzia timu ya taifa kwa ufupi, lakini pia tukamzungumzia Mohamed Shabalala, Mohamed Junior, Mohamed ni chamzoea jamani, Mohamed Hussein Junior na Twife Tshabalala ambaye fullback wa South Africa na fullback wa timu ya taifa ya Tanzania. Tuliweza kuwazungumzia jinsi ile ladha, raha, starehe na upendo, na picha yenyewe jinsi ilivyokaa nafikiri umeiona, na pia Mohamed Hussein hakujiweka nyuma, alimpa jezi ya timu ya taifa yenye nambari 15 Twife Tshabalala. Tukiachana na huko, tunakuja nyumbani kwenye pilika pilika za hapa na pale. Tumeweza kuwaona kukutana na baadhi ya washabiki wa Simba Sports Club. Wao walikuwa na haya ya kuzungumzia timu yao. Siku kadhaa nyuma kulikuwa na kikao cha katiba ya Simba na mengi yalizungumzika pale na baadhi ya wanachama walizungumza yao, lakini nyuma ya wanachama tukawa tunazungumza mwanachama mmoja mmoja nje ya ukumbi wa mkutano na mitaani. Lakini tulifika mtaani tulikutana na mwanachama huyu wa Simba Sports Club tawi la wekundu wa Charambe, ana haya ya kuzungumza. Karibu sana.
Naitwa Bwana Salum Sefu, ni mkazi wa Mbagala tawi la Charambe, ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club. Lakini kikweli kwamba timu yetu Kwenye ligi tunaona inasuasua sana kwa namna moja au nyingine, lakini tukifuatilia kwa undani zaidi tumechukua wachezaji ambao kwa kweli hawana hadhi ya kuchezea Simba. Simba ni timu kubwa sana sasa hivi Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuchukua wachezaji ambao sio wa kujaribu tena, tunatakiwa tuchukue wachezaji ambao wakuja kufanya kazi moja kwa moja. Kwa mfano tumemchukua mchezaji kama Kram, mpaka sasa hivi yuko nje, huu ni muda sasa hivi unakwenda miezi 6. Hii mchezaji anakuwepo tu nje. Sasa kama klabu kwenda tutapata hasara. Kwa hiyo hili lazima tuliangalie kwa umakini sana, sababu sasa hivi tena sio wakati wa kujaribu. Sasa hivi tutabidi tuchukue wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kwenye mifumo.
Bila shaka tumeweza kumsikia kile alichokiongea kuhusiana na timu ya Simba, na yeye kwa maono yake alizungumza hivyo jinsi ya usajili wa timu ya Simba ulivyofanywa sasa hivi. Kwa maono yake ni hayo, lakini hatuwezi kujua na wao wenyewe wenye timu, viongozi wa timu wamepanga yapi. Haya ni maono yake yeye kama mshabiki, kile ambacho alichokiona kwenye timu yake ya Simba. Lakini hatukuweza kuachilia mbali yeye tu peke yake. Tuliweza kupita pita tukakutana na mama mmoja, naye alikuwa anazungumzia vile vile juu ya mwenendo wa timu ya Simba. Yeye naye alikuwa na yake ya kuzungumza. Hebu tumsikilize, alafu nini alikuwa anakizungumza, then tutarudi hapa.
Naitwa Doto Mohamed Ndundi kutoka tawi la Charambe, tawi kongwe, tawi lina miaka mingi sana mpaka kiwango hichi. Kwa hiyo naizungumzia Simba. Simba kama nimeipenda, naipenda sana, lakini viongozi wanatuangusha, wachezaji wanatuangusha. Kwa hiyo tunachoomba viongozi, chague watu, sio jaribu kusema mchukue mchezaji uje kumjaribia kwenye timu ya Simba. Hicho kitu hakiwezekani. Chukueni watu wanaojua mpira, watu wanaocheza mpira mwingi na watoto wadogo, sio mtatuchukulia wazee. Tunaumia tena tunateseka sana, mpaka wengine mpaka tunapata pressure. Kwa maana tunachoomba Simba mjirekebishe, muweke sawa kwenye chama chetu. Mimi kama mshabiki naomba wa marais wote wa Simba, wa viongozi wa Simba, makocha wote na ndugu wapenzi, ndugu washabiki, Simba yetu tunaumia sana, mpaka mwingine anapoteza maisha kwa sababu ya Simba. Tunaumia, tafuteni wachezaji kama Yanga.
Kama ulivyoweza kumsikia mama yetu kile alichokizungumza kuhusiana na timu ya Simba. Yeye amesema anaipenda sana Simba, lakini kitu ambacho anachoumia nacho ni yule mwenendo wa timu yake unavyokwenda kwenye matokeo na kwenye uongozi kwa ujumla. Mimi na wewe hatujui. Hii hapa ni dakika 5 za mwanzo za football. Kama kutakuwa na lolote, litapatikana lolote, basi dakika 5 za michezo, hii 5 za football, 5 kali za michezo itakupatia na utajua nini ambacho kinaendelea kwenye timu ya Simba. Hatujaishia hapa tu, kwa sababu ni tano chafu za michezo, 5 kali za michezo, 5 kali za football. Itakuwa inakuletea tu makala tofauti tofauti zinazohusiana na football. Langu jina naitwa B-Boy au unaweza kaniita Mhina.